Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa Wakala wa Nishati Vijijini umeshakwisha kamilisha kazi yake ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote katika mkoa wa Mtwara, na kwa status ya umeme katika vitongoji ni 64% ya vitongoji ndio vina umeme. Hivyo wakala umeanzisha mpango madhubuti na mkakati maalum wa kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote katika mkoa wa Mtwara. Na kuanza na hapo, tarehe 20 mwezi wa 8 tulisaini mkataba na mkandarasi ambaye anaitwa Northern Engineering Company Limited kutoka Arusha wa kupeleka umeme katika vitongoji 150 katika mkoa mzima. Kwa maana distribution ya hivi vitongoji ilikuwa vitongoji 15 kwa kila jimbo. Na kwa kuwa mkoa wa Mtwara una majimbo 10, kwa hiyo jumla ya vitongoji katika mradi huu itakuwa vitongoji 150. Wigo wa mradi huu utajenga jumla ya networks za low voltage lines kilomita 300, utafunga transformer 150 na umepanga kuunganisha wateja wa awali 4950. Gharama za mradi huu ni bilioni 16.72 kama nilivyoeleza awali.
Na katika hili nirudie tena kuwapongeza sana REA. Ni kweli nimekuwa pamoja na nyinyi kwa muda mrefu sana na mara nyingi ofisini kwangu imekuwa ni nyumbani kwenu. Niendelee kuwatia moyo kwamba mnapokutana na changamoto zozote msisite kutuarifu, msisubiri mpaka tuje site. Nyinyi elezeni, na kwa sababu changamoto nyingi zinatatuliwa, na ndio maana leo nimewashirikisha waheshimiwa wakuu wa wilaya. Kazi hizi mnaenda kuzifanya kule kwenye maeneo yao. Mtakapokwenda, naomba ili kiongozi wa REA, najua una vijana wako wa REA huku, waende wakaripoti kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, wawape mpango kazi wao kwamba sasa hivi tunafanya hiki eneo fulani, ili waweze kutambulishwa na waweze kujengewa vile vile mazingira rafiki ya wao kufanya kazi. Ofisi hizi zipo kwa ajili hiyo, kuwezesha ninyi kufanya kazi ili tuweze kumtumikia huyu Mtanzania. Kwa hiyo nendeni mkaripoti kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, wako hapa leo, wameshuhudia na watajua vijiji vyao, vitongoji vyao vingapi na vitongoji vipi vitaendelea kwenda kupata umeme wa kwenye awamu hii.
Sasa hivi kwenye huu mradi tayari baada ya kusaini mkataba tarehe 20 mwezi wa 8 2024, tayari tumeshapata wa masupplier zaidi ya mmoja kutoka nchini China na tayari wapo kwenye process ya kutuingizia mzigo au materials zetu tulizoagiza ndani ya muda. Hivyo sisi kama wakandarasi Northern Engineering tunaahidi kuwa ndani ya muda tutakabidhi mradi. Changamoto ambayo nyingine tumekuwa tukikutana nayo ni hali ya hewa kama mvua na vitu vingine, lakini tunatumaini kama Northern Engineering kwa sasa hivi tutajitahidi kumaliza mradi kabla mazingira ya mvua hayajaanza au ile hali ya hewa haijabadilika katika mkoa wa Mtwara, hasa wilaya ya Nanyumbu ambako kidogo jiografia yake haijakaa vizuri. Hivyo tutajitahidi kama tutaanzia wilaya ya Nanyumbu ili tunapokuja kwenye wilaya nyingine kama Masasi na Mtwara mjini tuwe tumalize kazi kama tulivyopanga kufanya.